Chama cha Mapinduzi anasema kwamba TAMISEMI rudisheni wagombea wote wa vyama vya upinzani ambao wana miscellaneous ndogo ndogo. Alafu CCM vile vile ikatoa takwimu za ACT. Na hili nataka niwaambie wenzangu wa ACT wasiingie kwenye hii dhambi wanaotaka kupelekwa. Hakuna namna, hata kwa muujiza, ACT inaweza ikawa na wagombea 2000 nchi nzima Tanzania bara, hakuna namna. Sasa kuna jambo anataka kulifanya, kwa maana kuna mahali nchi hii kuna vyama ambavyo havikuchukua fomu vyama vyao, ila wamevipa uwakilishi. Yaani kuna mgombea wa CCM anajaziwa fomu, anaambiwa wewe utakuwa ni SAU. Sasa jana Emmanuel Nchimbi anasema wagombea wote waliofanya hizo miscellaneous, a slight mistake, warudishwe. Hakuna watu wanajua kujaza fomu vibaya kama CCM. CCM ni magarasha. Na TAMISEMI imepewa amri. Sasa nataka niwarudishe nyuma kidogo. Wakati Ali Kibao ameuawa, polisi walikuwa wanataka kumtengenezea kesi John Mnyika. Nchimbi akatoka akasema John Mnyika hawezi kufanya hiyo dhambi, na polisi walikuwa wamekushamuita Mnyika. Mheshimiwa Kigaila, nakumbuka ile siku sisi tumekamatwa, Mnyika alikuwa na barua tukiwa kwenye kamati kuu, Mnyika alikuwa na barua kwenda polisi. Tukamwambia usiende polisi. Tulipoitwa maandamano sisi wakati tumekamatwa Dar es Salaam, Mnyika siku hiyo alitakiwa akahojiwe habari ya kesi ya mauaji. Nchimbi akatoka akasema polisi msimkamate Mnyika wala wakina Mbowe hawawezi kuhusika na huo ukatili. Polisi hawakufanya kazi ile ya kumkamata wala kuweka ndani. Sasa Nchimbi jana anasema TAMISEMI rudisheni wagombea. Sasa swali la msingi la kujiuliza Watanzania ni hili: tukienda kwenye uchaguzi kesho kutwa, wasimamizi wakatangaza wagombea wote wa CCM wamepita, alafu tukaanza kupiga kelele, Nchimbi akirudi akasema wasimamizi, sikilizani kilio, pitisheni wagombea wa Chadema wanaolalamikiwa. Ni mitaa mingapi itapita na mitaa mingapi haitapitishwa? Hii ni impunity. Na ndugu zangu wananchi watakaonisikiliza, hata siku moja katika maisha anayeruhusu serikali kudharau mwananchi ni mwananchi. Huwa nasema hili neno kila mara. Chadema wakiongoza nchi, alafu attitude ya Watanzania ndio hii inayoiona mimi. Hawa Chadema sio malaika. Chadema wanaweza wakafanya mambo mabaya. Anayelinda nchi ni mwananchi mwenye awareness ya kukemea maovu. Jana makamu wetu amesema hakuna uchaguzi. Mimi nasema hakuna uchaguzi. Tunashiriki kujaza kikombe cha dhambi cha Chama cha Mapinduzi. Hawa watu wanapanga uhalifu kama vi kesho ni ya kwao, kama Mungu ni wa kwao. Ndio maana waoni haya. Ndugai aliyekuwa anataka yeye Samia na Magufuli wawe marais, wawe viongozi watawala milele. Ndugai aliondolewa uspika, Samia akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kamati kuu ya CCM iliyomwondoa Ndugai uspika, Samia aliisimamia. Manake nini? Kesho ni ndefu sana. Kesho ni ndefu sana. Rais Samia, usifanye mchezo. Wewe una bunduki lakini hauna mbingu. Hawakusema wakati wa uandikishaji. Mimi nilifukuza TAKUKURU hapa, eti wamekuja kutoa semina.
Nikamuuliza katibu wa wilaya, amekuja kutupa semina gani ya mambo ya rushwa? Nikawaambia hawa nikiwafukuza polepole ujumbe hautafika, ngoja wape na chai, mimi nitawafukuza kule kwenye kikao kule. Wameandikisha mpaka marehemu, walichukua madaftari ya kwenye uzazi na vifo, kwa wanampa, wanaambia andika huyu, na wala wakawa wanaandika. Kuna mahali marehemu amekutwa amejiandikisha na ameweka dole gumba, huyu Nchimbi vipi huyu? Watoto wadogo miaka 13, 14, 15, yaani listi ya wanafunzi ilikuwa inachukuliwa ya la kwanza mpaka la saba, wanapewa wasimamizi. Sasa jana alikuwa anatafuta image ya international, ya kimataifa, na ndio sababu hata TAKUKURU alivyokuja nilijua hawa wanatafuta picha ziende duniani kwamba wanashiriki, wana participate katika shughuli za vyama vya upinzani na kwamba tunafundishana namna ya kudhibiti rushwa. Uchaguzi huu wote wote ni uchaguzi najisi kama ule uchaguzi wa Magufuli wa mwaka 2019. Hatushiriki kwa sababu ni bora, tunashiriki kwa sababu lazima tuendelee kuprocess struggle. Struggle lazima iwe consistency. Ndio sababu tumesema hata akibaki mgombea mmoja tutafanya naye kazi huyo huyo. Na hii ni indicator. Kuna waziri wao mmoja siku ile ya maandamano alisema hivi, na nikaambiwa na rafiki yake, akasema hawa Chadema unaweza ukawaibia kura unavyotaka, kama tumeua, kama watu wao wanakufa na watoki kwenye maandamano, hawa ukiwaibia uchaguzi hawafanyi kitu. Nimeambiwa maneno yamesemwa na waziri mmoja anashughulika na mambo ya paundi na dola na nini. Yaani maana yake hii wamepima litmus kuelekea 2025, na lengo lao nyie mkate tamaa kwamba nitaingizaje gharama na nguvu kwenye uchaguzi ambao wasimamizi wanaamua. Wakurugenzi waliitwa. Ukishakuwa na taifa ambalo lina culture ya uhalifu, ukitaka kuangamiza taifa uwa culture. Ukienda Marekani ama Israeli ama Uingereza, Marekani kuna kitu kinaitwa American Dream. American Dream sio magorofa yaliyoko New York. Nilikuwa namuonesha hapa naibu Elon Musk anasema mpaka mwaka 2054 atakuwa na mji katika sayari ya Mars, atakuwa anauza viwanja, atajenga na mji wa watu zaidi ya milioni 1. Hebu angalia dunia ilikofika kwa mawazo ya ajabu, alafu kuna wapumbavu wanakaa kikao kuiba kura za mwenyekiti na mjumbe wa serikali ya mtaa, alafu serikali, mabunge ya wenzetu yanakaa chini. Nilikuwa nasikiliza kamati ya bunge mimi nilipokuwa Canada, wanafikiria namna ya kumhamisha binadamu duniani kama dunia ikipigwa na nyuklia. Ndo discussion ya wabunge. Wabunge hapa wamerudi kwenye majimbo, wanajadili namna ya kuiba wajumbe na kuandikisha maiti, na hakuna anayesema. Una rais mstaafu Kikwete yuko hai asemi, kwa sababu mtoto wake ni waziri. Lakini leo naambiwa kikao kimekaa hapa Arusha DC, yametoka maelekezo ya wagombea watishiwe ama waongwe ili waweze kujitoa. Kuna awamu nyingine inakuja ya wagombea kuwekewa bunduki wajitoe, ina awamu hiyo inakuja. CCM hawatajirekebisha kama umma hautachukia kwa kiwango cha kutosha, hautajirekebisha CCM. Sasa mheshimiwa, tukichukia wakitupiga mabomu je? Sawa, ukikwepa kupigwa mabomu kwa ajili ya haki, unaweza ukafa kwenye toyo kwa ajili ya kukimbiza chipsi kwa mke wako. Kifo akikwepeki, kifo akikwepeki. Watu wote watakaonisikia, tuna haja ya kuchukua hatua sasa, na ndio sababu Attempt yoyote ya kuandamana, attempt yoyote ya kuandamana kukataa hili jambo, unaona wanashika haraka hao watu, wanaweka ndani haraka, wanatuma message haraka kutisha watu wengine, kwa sababu wanafahamu vijiji vyote vilivyoibiwa na vitongoji vyote vilivyoibiwa na mitaa yote ilivyoibiwa. Ukichukua jeshi la polisi ukajumlisha jeshi la wananchi, hawana watu wa jeshi la polisi na wananchi halifiki watu 100,000. Mitaa, vitongoji na vijiji ni zaidi ya 100,000. Kwa maana yake watu wa 200 200 kwenye mitaa na vijiji na vitongoji wakiamua kuandamana, hakuna hata polisi mmoja mmoja ataenda. Hatujajipanga vizuri, hatujafikiria vizuri. Hawa watu ni wepesi kuliko pamba. Sasa tulisema tujibu propaganda za Nchimbi, ambayo ile data jana alikuwa anaitengeneza kimkakati ionyeshe kwamba hawakati, isipokuwa sisi hakutusimamisha wagombea. Katibu wa kanda amewambia, Mheshimiwa Kigaila atawaambia na atawapa angalau break kidogo ya maeneo mengine. Tumesimamisha wagombea wa kutosha hapa wenyewe Arusha mjini tumezuiwa kusimamisha ama tumeletewa beria ya kusimamisha zaidi ya wagombea 11 Arusha mjini. Karatu mpaka mmepelekana polisi, kila mahali wana crisis kama hiyo. Sasa Nchimbi akiongea tena ataje na ofisi zilizofungwa wakati wetu wote wanarudisha fomu. Na Nchimbi akiongea tena aweke hadharani data ambayo inasema cha Samia anakubalika chini ya asilimia 30 na CCM iko chini ya asilimia 34. Na hii ndio pressure walionayo kwamba tukiruhusu twende na Chadema kwenye hii kazi, Chadema wanakwenda kutushinda mchana. Vile vile mpango wao na hicho chama cha siasa ambacho wanafanya nao ushirika wa karibu wa kuwawekea wagombea ili wagombea wao waonekane wameshinda wengi, ili baada ya uchaguzi huu wakitangaza chama hicho kama chama kikubwa cha upinzani, kikao hicho tumekijua, mpango huo tumeujua, waache mara moja. Haiwezekani, haiwezekani. Na ACT wasikie, hakuna muujiza wa ACT kuwa na wagombea 3,000 nchi hii. Haupo muujiza, haupo. Hawana machinery hiyo. Arusha wala sijui kama huwa hata wana mtu mmoja hapa. Unaambiwa ACT wanasema wana wagombea 50,000. Maana yake ni kwamba, alafu Mchengerwa anasema warudisheni hata kama hawajadhaminiwa na chama. Utoto. Maana yake ni kwamba wanataka kupitisha vyama vya upinzani kimkakati, lakini ni watu wao. Alafu watangaze chama cha pili ni hiki, cha tatu ni hiki, cha nne ni Chadema, waondoe hadhi yetu ya kuwa chama kikubwa cha upinzani.